Bwana zitatufuata siku zote za maisha yetu. Jambo moja ambalo hunifurahisha na Mungu ni kwamba hata tukipita kwenye bonde la mauti, yeye sio kama mwanadamu, yeye sio Mungu wa kutuacha, yeye ni Mungu atatembea na sisi siku zote za maisha yetu. Na jambo ambalo nasoma kwa Biblia na furahi ni kwamba maandiko inasema hata Yusufu alipoenda gerezani, God was with him, kumaanisha ya kwamba wakiweka Yusufu gerezani, Mungu anaingia kwa ile gereza. Wakimpeleka kwenye shimo, God goes with him into the pit. And I thank God ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hatuachi. Wherever we are, chochote tunachofanya, mahali pote tuendapo, yeye ni Mungu aliye pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Na asubuhi ya leo nashukuru Bwana kwa sababu yako msikilizaji, kwa sababu ninajua ya kwamba kama sio rehema za Bwana haungelikuwa jinsi ulivyo, kama sio rehema za Bwana hatungelikuwa mahali tulipo, kama sio rehema za Bwana hatungelifika umbali huu. Kenya imehifadhiwa, Laikipia imehifadhiwa, taifa letu limehifadhiwa kwa sababu ya rehema zake Bwana. Na tunayo sababu asubuhi ya leo ya kumwambia Bwana apokee sifa zote na apokee utukufu wote katika jina la Yesu. Leo nataka nikuletee neno msikilizaji wangu, ambalo ni neno ambalo Roho Mtakatifu ametia katika moyo wangu, the strength to come back, ama nguvu za kurejea, uwezo wa kurejea. Na leo nitakuwa naomba na mtu hapa kwa sababu ya shuhuda ambazo nimezidi kupokea hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu yako, ya yale ambayo Mungu ametenda wiki hii. Niko na ushuhuda ambazo nimetumiwa hapa nyingi ambazo hatuwezi pata time ya kuzisoma zote, but I want to thank God kwa sababu ya yale Mungu ametenda wiki hii. Tulipotoka hapa Sunday, kuna dada aliniambia nimuombee kwa sababu kuna mahali pesa zake zimekwama, na nilipopata ushuhuda huu nikasema jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu wakati pesa za watu zinapotea, kuna watu ambao pesa zao zinalipwa. Na nashukuru Mungu ya kwamba that sister today ako na furaha moyoni mwake ya kwamba pesa zake zilizokwama mahali zimelipwa zote in full, and we give God all the glory. My sister, wewe ambaye mlango wa kazi umefunguka, yaani wakati kazi zinasimama, kuna wengine milango ya kazi inafunguka. And I want to thank God for you also, my sister. Mungu akubariki. Na wewe ambaye unatarajia Mungu asubuhi ya leo, kaa hapo. Kama Mungu ametendea wengine wiki hii, this is your day in the name of Jesus Christ. Nataka nizungumza nawe the strength to come back, nguvu za kurudi, nguvu za kurejea tena. Maana mahali ulipo, mahali ambapo unapitia leo, I guarantee you in the name of God whom I serve, there shall be a comeback in Jesus' name. Second Samuel chapter number 9. Samueli wa pili sura ya 9. Nataka nisome mstari wa kwanza kuendelea pale na tutabarikiwa pamoja. Maandiko inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake ni Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Ziba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye ana kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yupo wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifundifundi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutenda mema kwa ajili ya Yonathani baba yako Nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamuita Ziba, mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wako, bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefibosheth mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Praise the name of the living God. Nataka nizungumze nawe msikilizaji wangu asubuhi ya leo habari ya nguvu za kurejea, kwa sababu kila kitu kiko na mwisho wake na kila mapito iko na mwisho wake. Nataka uenielewe asubuhi ya leo ya kwamba Kalvari Goligotha haikuwa mwisho wa Yesu. Walipomweka msalabani, ilikaa kama ndio siku yake ya mwisho. In fact, mapepo kuzimu walifurahia. Watu wakasema, kama wewe ulikuwa mwana wa Mungu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, kwa nini haushuki kutoka kwa huyo msalaba? Yesu akiwa pale msalabani alikuwa anaona zaidi ya kaburi. Maandiko inasema yeye aliona zaidi ya mateso waliompitishia, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kaburi haikuwa na nguvu za kumshikilia Yesu. Yesu alikuwa anajua na alikuwa amesema ya kwamba nitarejea baada ya siku 3, nitainuka tena. Kaburi haikuwa mwisho wa Yesu. Baada ya siku 3 walimuona tena akiwa ameinuka, akiwa amefufuka. Nisikie msikilizaji wangu ya kwamba gereza haikuwa mwisho wa maisha ya Paulo. Hata walipomweka gerezani, the Bible says, wakiwa wanangojea ya kwamba siku ifike wampeleke mbele ya watu wamuue, maandiko inasema usiku huo milango ya gereza ikafunguka, na Sauli na Paul pamoja na Silas wakatoka kwenye gereza na kutangazia asubuhi ya leo ya kwamba kuna kurejea. Ninapendezwa na maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. The Bible says ya kwamba Paul ameenda amehubiri Injili katika mji wa Listra. Alipohubiri Injili watu wakaamini, watu wakaja wengi, viwete wakatembea, miujiza ikatendeka, na watu wengine wakatoka Ikonia wakakuja pale kwenye mji wa Listra, wakaambia wale watu ya kwamba Paulo sio mtu wa kweli, huyu jamaa ni mdanganyi. Wakampiga mawe, na maandiko inasema walipompiga mawe Paul, walimvuruta nje, wakasema Paul amekufa. Wakamvuruta nje ya mji wa Listra, wakamweka nje ya mji. Maandiko inasema walipomwacha pale, mitume wakakuja, watu wa Mungu wakakuja, wakakuta Paul amelala nje ya mji, maana wamempiga mawe, wamesema Paul amekufa, kazi yake imeisha, maisha yake yameisha. Maandiko inaniambia walipomzunguka Paul, Paulo alisimama, Paulo aliinuka tena akajikunguta mavumbi, na maandiko inasema Paulo akarejea tena katika ule mji wa Listra. I want to announce to you ya kwamba kuna kurejea, kuna kurudi, kuna mahali ulifunga nduka yako mama. I announce today kwa upako wa Roho Mtakatifu, you are coming back in the name of Jesus Christ. Waliposema Paul amekufa, the following day wakaona Paul back into the city akiwa anahubiri Injili. Natangaza siku ya leo, kuna nguvu ambazo zinaachiliwa leo, nguvu za kurejea, nguvu za kurudi mahali ambapo ulitoka mama, nyumba yako ambayo uliondokea kwa sababu ya vikwazo, Leo nasikia Roho wa Bwana juu yangu nikutangazie ya kwamba kuna kurejea. Mali uliyotafuta haitapotea, maisha uliyotengeneza haitakuwa ya bure. You are coming back in the name of Jesus. Mahali ulipo unaweza kusema amina. Maandiko inasema ya kwamba Paul aliporejea katika mji, watu wanauliza, si huyu ni yule mtu tulipiga mawe? Si huyu ni yule mtu ambaye tuliua jana? I announce to somebody, leo malaika wameshuka, wanazingira nyumba ya mtu, wanazingira biashara ya mtu, wanazingira moyo wa mtu ambaye umeambiwa ya kwamba moyo wako unaenda kusimama. Kuna malaika ambao wametumwa siku ya leo wazunguke maisha yako, afya yako, unarejea tena. You are coming back. Nasema kwa jina la Yesu, nguvu zako zisiishe. Mithali 24 maandiko inasema kama utazimia wakati wa matatizo, basi nguvu zako ni kidogo. Leo nimekuja nikuombee my sister, leo nimekuja nikuombee ndugu unayenisikia, nguvu zako zisiwe kidogo wakati huu, nguvu zako zisiangamizwe wakati huu. Ndio maana tumesomewa maandiko leo ya kwamba kuna nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, kuna nyumba ambayo haitatingizika. Mawimbi yatakuja, dhoruba itakuja, lakini kuna nyumba itabaki imesimama, kuna nyumba itabaki ikionekana. Leo natangaza katika anga ya Laikipia, katika anga ya Mount Kenya, ya kwamba kuna nyumba inabaki ikiwa imesimama. Dhoruba zitakuja zituache, mawimbi yatakuja yatuache, tunabaki tukisimama. We are coming back. Baada ya dhoruba tutabaki tumesimama. Maandiko inasema juu ya mielezi ya Lebanona, na napenda mielezi ya Lebanona kwa sababu maandiko inasema ingawaje itapigwa na upepo, mielezi ya Lebanona, yani the cedars of Lebanon, yeye hupigwa na upepo kwa sababu ni miti mirefu na inalala kwa sababu ya upepo. Ukiangalia ile miti utaihurumia, ukiangalia ile miti utaona kama inaanguka, lakini baada ya mvua, baada ya upepo kupita, miti usimama tena. Baada ya dhoruba kupita, miti usimama tena. Ninakutangazia katika jina la Yesu, baada ya upepo kuna kusimama tena, baada ya dhoruba kuna kusimama tena, in the name of Jesus. Natangaza kwa mtu aliyenisikia siku ya leo ya kwamba hata mvua inyeshe, huwa napenda kuambia watu kanisa ya kwamba mvua inaponyesha kondoo hawatoroki, kondoo hawakimbii nyumbani. Hapa ndiyo tofauti iliyo katikati ya mbuzi na kondoo, ya kwamba mvua inapoanza mbuzi hukimbia, mbuzi hukata kamba, mbuzi hutoroka, lakini kondoo, mvua inapoanza kunyesha, kondoo inamisha kichwa chini. Naamini ndiyo maana maandiko inasema ya kwamba sisi ni kondoo wa kusanyiko lake Kristo Yesu. Kondoo huinamisha kichwa, inangojea mvua inanyesha, inasema mvua nyesha, mvua inanyesha, kondoo inainamisha kichwa chake, mvua inanyesha, inanyesha, na mvua inapoisha kondoo usimama, inainua kichwa chake, inajitingiza na inaendelea na kula nyasi. Na kutangazia siku ya leo, mvua itanyesha, mvua itakuja, lakini haitakutingiza. Kuna kurejea in the mighty name of the Lord. Najua kuna mtu anapita karibu na mboma ambayo ilikuwa ni yake, unaiangalia leo unasema hapa kulikuwa kwangu, na kutangazia unapopita pale, maandiko inasema there is power in your tongue. Speak to that mountain. Zungumzia yule mlima, zungumza na useme I am coming back. Ninapendezwa na jamaa moja ambaye aliamua kuweka rekonda ya kupanda Mount Everest, the tallest mountain in the world. Na historia inatuambia huyu jamaa alipoenda kukwea ule mlima Alijaribu mara ya kwanza akashindwa, akarudi. Alipofika pale chini ya mlima, aliinua macho yake akaangalia juu ya ule mlima akasema, "Mount Everest, I am coming back. Mount Everest, I'm not gone forever. Saa hii naenda nyumbani, nakaa kama nimeshindwa, but Mount Everest, I am coming back." Wakati alirudi tena, yule jamaa aliweka rekonda ya kukwea ule mlima na kutangazia siku ya leo, kilicholemea, kilichokwama, unastahili ukiambie, "I am coming back in the name of Jesus." Wachungaji, mahali tulipo leo, tunapita makanisa, tunaona mahali tungelikuwa leo kumewekwa kufuri, nyumba za Mungu zimefungwa, but I am announcing soon and very soon we are coming back. I sit on this chair as a pastor ambaye ningetamani kuwa na washirika, kuwa na watu ambao nawapenda, kuona watu ambao tunaabudu Mungu pamoja. But through these waves I am announcing to you that we are coming back in the name of Jesus Christ. Maandiko inasema wakati wa vita watu walihesabiwa, wakati wa Musa captains wakakuja wakamwambia Moses, "Tumeenda kwa vita na Wamoabu na tumerudi tukiwa salama, tumejihesabu na tumeona ya kwamba zote tuko sawa." I announce to somebody, we are coming back. Our businesses are coming back. Laikipia County is coming back. Our economy is coming back. This nation is coming back in the mighty name of the Lord. Ndiyo maana maandiko tumesoma juu ya jamaa anaitwa Mephibosheth. Maandiko inasema huyu jamaa alikuwa kilema in chapter 4 ya Second Samuel, wakati ambapo Sauli alikufa, maandiko inasema mjakazi, yaani mfanyikazi wa nyumba ya Saul, aliangalia mtoto hapa, baba yake Jonathan na guka yake Saul wamekufa kwenye vita. Akachukua yule mtoto akamweka kwa mgongo, na huyu msichana akaanza kukimbia na Mephibosheth. Alikuwa miaka 5 by then, kulingana na historia ya Biblia alikuwa 5 years. Akamchukua akamweka kwa mgongo wake, mtoto wa miaka 5 kwa mgongo, msichana akakimbia naye. Naamini alikuwa na babaika, alikuwa anafikiria maadui walioua baba ya huyu mtoto watakuja pia kumuua. Maandiko inasema yule mtoto alianguka, akatoka kwa mgongo wa msichana huyu na akaanguka, na miguu yake yote miwili ikavunjika. Huyu ni mtoto ambaye amekulia for 5 years, amekuwa kwa nyumba ya kifalme for 5 years, amekuwa kwa nyumba ya Saul for 5 years. Baba yake Jonathan ni mtoto wa mfalme for 5 years, he is in a royal house. Lakini miaka 5 ilipoisha, mtoto akajikuta ni kilema, na maandiko inasema watu walimchukua wakampeleka mahali panaitwa Lo-debar. Lo-debar Kiebrania ni jina linalomaanisha no pasture, yaani hakuna mavuno. Akapelekwa mahali ambapo hakuna mavuno, mahali pa ukiwa, mahali jangwa, mahali hakuna matumaini. And the Bible says akakaa katika nyumba ya mzee anaitwa Makiri. Makiri akamshughulikia, Makiri akakaa naye, lakini ni mahali ambapo hakuna, yaani anajaribu kusaidia mtu, lakini hata anayesaidiana hana. My God, hata mwenye kutoa hana. Leo watu wanajaribu, najua leo tumejikakamua, na nakuomba msikilizaji, mahali pote ulipo, angalia maisha ya jirani yako, angalia maisha ya rafiki yako, hata kama ulicho nacho ni kidogo, usiache jirani alale njaa, usiache mtoto wa jirani aliye njaa. Chochote ulicho nacho, wapendwa katika kaunti hii, wapendwa katika Mount Kenya, tusiache marafiki zetu waangamie, tusiache ndugu zetu wakulwe na njaa. Whatever little you have, we can share it with our brothers and sisters. Katika wakati huu mgumu, Makiri hakuwa na mingi, Makiri hakuwa na vitu nyingi, lakini kile kidogo alikuwa nacho, alisema nitakaa na Mephibosheth, nitaweka huyu mtoto hapa, baba yake amekufa, hana watu wao, lakini nitakaa na yeye. Mtoto huyu hajui chochote, yeye hajui dhambi za baba yake, hajui Dhambi za Sauli, nitakaa na yeye, yeye hana hukumu mbele zake Bwana, nitamchunga mtoto huyu. Maandiko inasema Daudi akakwea kwenye kiti cha ufalme in chapter number 9, akauliza, je, kuna mtu aliyebaki kwenye nyumba ya Saul niweze kumwonyesha kibali kwa sababu ya rafiki yangu Jonathan, kwa sababu ya agano tuliloweka na Jonathan ya kwamba maisha yangu na ya Jonathan ni moja. Hii ndiyo agano ambayo Daudi waliweka na Jonathan ya kwamba my life is your life. Kama utaishi, hifadhi nyumba yangu, na kama ni mimi nitaishi, nitahifadhi nyumba yako. Ile agano ikaishi, na Daudi akiwa ni mfalme akakumbuka maneno ya agano lake na Jonathan, akauliza, je, kuna mtu aliyebaki katika nyumba ya Saul niweze kumwonyesha kibali, niweze kumwonyesha huruma kwa sababu ya rafiki yangu Jonathan? Kukawa na jamaa pale, jina lake ni Ziba, yeye ndiye alikuwa mfanyikazi mkuu kwa nyumba ya Saul. Akasema, yes sir, kuna mtu aliyebaki katika nyumba ya Saul, yeye ni mtoto wa Jonathan, lakini akona tatizo, yeye ni kiwete, yeye ni kilema, hawezi kutembea, miguu yake imevunjika. Hasa Daudi akasema, I don't care kama ni kilema ama sio kilema, kama ni kiwete ama sio kiwete, agano langu na Jonathan bado linasimama. Nisikize mtumishi wa Bwana, agano letu na Jehova bado linasimama. Nisikize ndanda, ndugu yangu, agano letu na Jehova bado litasimama. Alisema ya kwamba simba wanaweza kosa chakula, watoto wao wanaweza kukosa nyama, lakini wanaomtumainia Mungu wao hawatakosa kilicho chema. Agano letu na Jehova bado litasimama, ya kwamba adui hatakuja kwa njia moja, Jehova anawatawanya kwa njia saba. Agano letu na Jehova bado linasimama, ya kwamba hatutapungukiwa na kilicho chema. Agano letu na Jehova bado linasimama, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Agano letu na Jehova bado linasimama, ya kwamba vikandio vyetu vya mikate havitawahi kukosa unga. Agano letu na Jehova bado linasimama, ya kwamba wanaomtazama Jehova hawataibika milele. Agano letu na Jehova bado linasimama, yeye ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Agano letu na Jehova bado linasimama, ya kwamba hata aliye chini Jehova anamkweza, anamuinua kukaa pamoja na wafalme. Agano letu na Jehova bado linasimama, ya kwamba hatutaibika milele na milele. Mtu mahali aliko aseme amina. Maandiko inasema Mefiboshethi akakimbizwa, akachukuliwa, anapelekwa kwa Daudi. Naamini Mefiboshethi alipoangalia akauliza, ati ni nani ananiita? Aliambiwa unahitajika na Daudi. My God. Naamini Mefiboshethi mahali alikuwa alisema, mimi sasa nimeisha. Daudi ambaye guka yangu Saul aliishi kuwinda, yeye sayo alikuwa mtoto mdogo. There is no way Mefiboshethi angeelewa juu ya agano la Daudi na Jonathan. Alikuwa bado ni mtoto mdogo. Kile angelikuwa pengine ameambiwa ni kwamba babu yako Saul alikuwa ni adui mkubwa wa David. Walipoenda kumchukua wakamwambia Mefiboshethi, unahitajika na Daudi, unaitwa ikulu leo, unahitajika ikulu leo, unahitajika ikulu ambayo Daudi anakaa, ndio ikulu Saul alikuwa anakaa. Haleluya! Naamini Mefiboshethi pengine alianza kulia, akauliza, jamani, natamani ningelikuwa naitwa vyema, natamani ningelikuwa ni mambo mazuri naitiwa. Nilikaa katika ile ikulu nikiwa mtoto mdogo, nilikaa katika ile ikulu nikiwa kijana mdogo, lakini baba yangu akafa, guka yangu akafa, nikaletwa hapa Lodiba. Leo nakaa maisha ya ukiwa. Maandiko inasema wakamwambia Mefiboshethi, lazima twende, lazima tukuchukue, lazima tukupeleke kwa David. Mefiboshethi hakujua ya kwamba yeye kile alihitajika Kufanya ni kuvumilia, ni kusimama mpaka siku hii ifike. Haleluya! Na wewe msikilizaji wangu, nataka nikuambie ya kwamba kuna siku ambayo unastahili kusimama mpaka ifike. Your troubles are not forever. Your pain is not forever. Our sorrows are not forever. Kile unahitajika kufanya ni kusimama mpaka siku ifike. Hata mawimbi ije namna gani, wewe simama, kwa sababu kuna siku inafika na utarejeshwa. Kuna siku inafika utarejeshwa. Samehe waliokukosea, kwa sababu kuna siku ya urejesho. Wale ambao leo wamekufinyilia, siku moja pengine watakuwa chini yako. Hautalipisha kisasi, hautasema mlinitesa na mimi nitawatesa, maana kuna siku ya kurejea. Ndio maana maandiko inasema tuwapende maadui zetu. Kwa nini tuwapende maadui zetu? Ni kwa sababu walio maadui zetu leo, wanaotunyanyasa leo, siku ya Mungu inakuja ambayo tunaweza kujipata juu yao. Je, ukijipata leo, yule adui alikufukuza kwako, yule ambaye alivunja nyumba yako, yule ambaye aliharibu biashara yako, yule ambaye aliharibu mboma yako, je, siku moja ukijikuta we ndiye mbosi wake kwa kazi, what will you do? My sister, I see you. Naona moyo wako ulioumia, unasema kama ningepewa yeye kwa mkono yangu, ningerarua yeye kama karatasi. Na kutangazia, my sister, don't do that. Usiwaze hayo, kwa sababu Mungu anasema wasamehe waliokutesa, wafanyie mema waliokufanyia mabaya, ili kwamba iwe ni makaa ya moto unaweka juu ya vichwa zao, watakapokumbuka kile ambacho walikufanyia, watakapokumbuka kile ambacho walikutendea. Nisikize mrafiki yangu, hata kama leo kuna jirani yako na ni adui yako na hana kazi, yeye ako na njaa, hey, chukua hiyo mboga, chukua hiyo unga, peleka kwa nyumba yake. Hii ndiyo ibada ya kweli tuwezayo kuifanya. Maandiko inasema asije kwako ndugu aliye na njaa ukamwambia Mungu akubariki. Asije kwako ndugu aliyenyeshewa umwambie Mungu akubariki. Mpatie kitu ya kula, mpatie jozi avae, mpatie kaputi nzuri avae, ili kwamba ajue ya kwamba wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Maandiko inasema Mefibosheth alichukuliwa na watu akapelekwa kwenye nyumba ya Daudi. Alipofika pale, kilichomshangaza ni jinsi alikuta amengojewa. My Father in heaven, mtu ambaye ni kiwete, mtu ambaye ameishi Lodiba, akakuta siku hiyo the king, the president of the nation has cancelled all the other appointments. Angojee Mephibosheth kwa sababu siku ya kurejea ikulu imefika. President akairisha mikutano, president akairisha vitu zote, angojee Mephibosheth State House. And the Bible says Mephibosheth akaingia State House, akalakiwa na mfalme mwenyewe. My Father, my Father, I announce to you in the name of Jesus, kuna mahali utalakiwa tena. I announce to you in the name of Jesus, kuna mahali utalakiwa tena. In the mighty name of the Lord, my Father, my God in heaven will make a way where there seems to be no way. My Father in heaven atatengeneza njia katikati ya bahari. Maandiko inasema Mephibosheth akakuta mfalme amemgojea yeye, akainama akalala mbele ya Daudi, maana alijiuliza, mimi ni nani niweze kurudi kwenye ikulu? Mimi ni nani? Ndio maana maandiko inasema Bwana alipotutoa kwenye umateka tulikaa kama tunaota. Natabiria mtu siku ya leo, kuna mahali Mungu anakutoa na hautaamini macho yako. Kuna mahali Mungu anakupeleka, hautaamini macho yako. Kuna kitu Mungu anafanya ambacho hautaamini macho yako. Nisikiliza wewe unanisikia siku ya leo, kiongozi, kuna vitu Mungu anatenda katika maisha yetu ambayo hautaamini macho yako. Thus says the Lord. Mephibosheth akiwa